Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa wote ambao wanaweza wakanisikia asubuhi ya leo. Nimejisikia kabisa kukamata dakika fupi, dakika kidogo kama ni 2, 3, 4, 5 tu ili kuombea mahitaji fulani. Na nimejisikia siku ya leo kuombea mayatima, wajane, masikini na wasiojiweza. Na najua Mungu anajua kila mtu na anajua haja ya kila mtu, anajua mahitaji ya kila mtu. Mungu awakumbuke wanaolia, wanaojiswali mengi, wanaofikiria mengi, wanaokuwa katika kipindi kizito. Bwana awakumbuke kwa siku ya leo. Bwana awashughulikie na Bwana awasaidie. Basi tuombe pamoja kwa yule ambaye ananisikiliza. Na hata mimi naweza nikakatika, lakini ndugu yangu unaweza ukaendelea sawasawa na gisi Bwana atakuongoza. Haleluya. Nitaogopa nini? Nitaogopa nini? Gizani duniani. Sikuachiwa peke, sikuachiwa peke, bali na tumaini. Hutunza ndege ndogo, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Hutunza ndege ndogo, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. He, usifadhaike, he, usifadhaike, moyoni mwako mwana. Anongoneza Yesu, anongoneza Yesu. Haleluya, haleluya. Hata sioni raha, hata sioni raha, wala faraja hapo. Nakimbilia Yesu, nakimbilia Yesu, na yote yapinduka. Hutunza ndege ndogo, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Hutunza ndege ndogo, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu asiyebadilika. Hutunza ndege ndogo, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Haleluya. Bwana mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Baba, ulisema wewe ni baba wa mayatima, Mungu wa wajane. Wewe ni Mungu wa wasiojiweza. Wewe ni Mungu wa masikini. Wewe ni Mungu wa wale ambao hawana tena tumaini, wamekosa tumaini, wale ambao wanakosa kimbilio, wale ambao wanakosa msaada. Wewe ni Mungu wao. Msaada kwa wenye shida, msaada kwa wenye tabu, msaada kwa wasiojiweza. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Wakati Daudi aliposema katika kitabu cha Zaburi 121 akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Daudi alijua ya kuwa msaada wake ni katika wewe. Baba, siku ya leo tumewaweka wajane, mayatima, masikini, Wasiojiweza mikononi mwako. Ni watu ambao mara wanakosa tumaini, hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi. Yesu uwatembelee, Baba uwatembelee. Ona mama huyu ambaye analia kwa muda huu, mama huyu ambaye anajiswali kwa muda huu, ameachwa peke yake na watoto, hajui afanye nini, hajui aende wapi. Bwana umutembelee, Bwana umsaidie, Bwana umupiganie, Bwana umuonekanie. Baba, jibu mahitaji yake ya mwili kama vile ya roho. Umusaidie Mungu, umuongeze imani Baba, umuwezeshe Baba. Ona hata huyu baba ambaye aliachwa peke yake, mara hajui afanye nini, mara hajui aende wapi. Bwana, maswali ni mengi, machozi ni mengi. Yesu umkumbuke, Yesu umkumbuke. Kumbuka wajane wote kwa ujumla, kwa mahitaji yao ya mwili kama vile ya roho. Baba uwasaidie, Baba uwapiganie. Mara wajane wanateswa, mara wajane wanalaumiwa, mara wajane wanasemwa. Bwana uwatetee, Bwana uwatetee, Bwana uwasaidie, Bwana uwaonekanie asubuhi ya leo, siku ya leo. Mungu uliye juu, wewe ndio faraja wa ajabu, wewe ndio mfariji mkuu, hakuna anayeweza kufariji kama wewe Yesu. Haleluya. Baba, hakuna ambaye anaweza kufariji kama wewe. Kuna wajane ambao wamekuwa wakubwa sana, mara hawajui tena wafanye nini, hata wanakosa misaada, hata mara watoto wanawasahau, hata wandugu wanawasahau, hata majirani wanawasahau. Lakini Bwana, najua ya kuwa wewe huwezi ukawasahau. Uwakumbuke Mungu, uwafariji Mungu. Mara wamoja ni wagonjwa, wanajiswali wafanye nini, wanakosa hata pesa za kwenda kwenye matibabu, wanaanza kujiswali mengi, wakisema ya kuwa mwenzetu angekuwa hapa ningalifaulu, mwenzetu angelikuwa hapa angenisaidia, lakini wanajikuta wenyewe. Baba uwasaidie, Baba uwafariji, Baba uwatie nguvu, Baba uwawezeshe, Baba uwakirimie. Wewe ambaye ni rafiki mwema, rafiki wa karibu, rafiki mwaminifu, wewe ambaye haubadiliki, wewe ambaye haugeuki, wewe ambaye hauwezi ukatuacha, huwezi ukawaacha. Yesu uwakumbuke. Unatunza ndege ndogo, unatunza ndege Mungu, hao ndege ambao hawalimi hawapandi, lakini wanakula kila siku. Yesu uwakumbuke. Kadhalika mayatima pia, sio rahisi kwa mayatima, wanajiswali mengi wakisema wazazi wetu wangelikuwa, mzazi wetu angelikuwa, hatungaliteseka hivi, hatungalihangaika hivi. Yesu uwakumbuke, Bwana uwakumbuke kwa muda huu, mahali popote pale wamepatikana, wawe mayatima wadogo wala wakubwa, Bwana uwafariji, Bwana uwasaidie, Bwana uwapiganie, Bwana uwawezeshe, Bwana uwashughulikie. E Mungu, wewe ndiwe mzazi, wewe ndiwe mzazi mzuri, mzazi mwaminifu, mzazi ambaye hakufaki, mzazi ambaye anabaki daima, mzazi anayependa watoto wake bila lawama. Baba uwakumbuke, washughulikie, uwape haja za mioyo yao, uwape furaha ya wokovu, uwape furaha ya wokovu ambayo hakuna hata mmoja ambaye anaweza kaiondoa. Haleluya! Mwimbaji anasema furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya! Furaha ya wokovu, uwape furaha ya wokovu, uwape amani ya kudumu, amani yako ipitayo akili zetu Bwana ipate kuhifadhi mioyo yao. Wakumbuke wasiojiweza, wakumbuke. Wengi hawako mayatima, hawako wajane, lakini hawajiwezi, lakini wanashindwa, lakini wanakosewa. Wakumbuke. Mara ni wadhaifu, mara wanashindwa hata kusomesha watoto. Baba uwakumbuke, Baba uwaguse, Baba uwashughulikie, Baba uwaonekanie, Baba Yesu, rafiki mwema, rafiki mwema, wakumbuke wenye mahitaji mbalimbali ya mwili kama vile ya roho.
Wewe ndiwe jibu kwa mahitaji yetu ya mwili kama vile ya roho. Baba, kumbuka walio wako wanaoinua mikono yao kwako, usiwapite Bwana. Wanaopandisha mikono yao kwako Yesu Kristo, usiwapite. Wanaoinua mioyo yao kwako Bwana, usiwapite. Uwakumbuke siku ya leo. Acha washuhudie makuu yako, washuhudie maajabu yako, waseme nalimuita Bwana, nalimuita Bwana akanisikia kutoka mbinguni, akajibu maombi yangu, akafariji, akanifuta machozi, akanipa kicheko. Acha wacheke siku ya leo, acha wafurahi siku ya leo, acha washangilie siku ya leo, acha wapate amani yako siku ya leo, na washuhudie matendo yako makuu ya kuwa Bwana amenitendea, Bwana amenikirimia, Bwana amenigusa, Bwana amenisaidia, Bwana ameniwezesha. Bwana, haleluya. O etebika, o etebika biobe, o etebika biobe Yesu. Baba, tenda ishara zako, maajabu yako. Bwana, onekana siku ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo gumu usiloliweza, unaweza yote. Nashukuru Mungu wetu kwa kubariki kila yote ambaye ananisikiliza, yeyote ambaye amejiunga pamoja nami ili kuombea wengine, ili kukumbuka wengine. Baba, umbariki, umubariki, umubariki, kazi yake sio bure. Haleluya. Kama vile imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 58, tendeni kazi ya Bwana, tabu yenu sio bure. Siku moja mtalipwa, siku moja mtalipwa. Fanyeni kazi ya Bwana na bidii. Fanya kazi ya Bwana na bidii. Ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Haleluya. Na mkeshe siku zote, kesheni siku zote, kesheni siku zote, kesheni siku zote. Haleluya, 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 haleluya. Asante Baba. Baba, nasema asante na kushukuru kwa asubuhi ya leo, kwa neno lako la faraja. Simameni imara, simameni imara, simameni imara. Baba yetu uliye mbinguni, haleluya. Jina lako litakatifu litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.